Karama na vitu vya thamani alivyobeba mtu. Nimekwambia mtu anaweza akawa na vitu vya ajabu lakini dunia haijui. Unaweza ukawa ni mwimbaji wa ajabu lakini dunia haijui. Nakumbuka miaka ile 2005 hadi na 7 ndo alitoka mtumishi wa Mungu Upendo Nkone. Upendo Nkone alikuwa Upendo Nkone hata wakati wewe umjui. Yaani Upendo Nkone kipawa chake na alichokibeba alikuwa nacho hata kabla hajatoa wimbo wa kwanza. Au unataka kusemaje? Au wimbo ndio ulimfanya awe Upendo Nkone? Bila hata wimbo alikuwa Upendo. Lakini hakuna aliyekuwa anamjua. Alikuwa zake Kigoma, ameolewa na mwanaume mwenye changamoto ya kiafya. Mwanaume sio ana kifafa, sio ana nini? Kwa hiyo akafa ghafla, ndugu wa mume wakasema wewe umemuua. Umemuua, umemuua. Kwa hiyo akaanza kuishi maisha magumu, akatelekezewa watoto. Ila kipawa ni kile kile cha Upendo Nkone, huyu unayemuona, huyu unayemuona, huyu huyu huyu. Ndio, yani ndio yuko hivyo. Rohoni mwisho wake ni huu unauona. Ila kule haonekani kwa sababu utukufu haujamzukia. Sasa kwenye kupitia hayo matatizo yote akatokea mtu mmoja akamwambia kuna kazi za ndani huku Dar es Salaam. Unaweza ukaja ukafanya, njoo ufanye tu kuliko kukaa kijijini. Akaja kufanya kazi za ndani da kule Buza huko Yombo huko. Huko Yombo kuna kanisa la Pentecost FPCT, akajoin huko kanisani. Kwa hiyo wale watu wakawa na sali hapo kanisani. Akajiunga na kwaya ya kanisa, wanaruka step. Mtu mmoja akamwambia, mbona una sauti nzuri? Umewahi kuwa na mpango wa kutoa nyimbo zako? Akasema hata kama ninazo naanzia wapi? Huyo mtu akamwambia usijali, mimi nakupeleka studio na kila kitu nagharamikia mimi. Yaliyobaki ni story. Ndio ikatoka ile Hapa Nilipo, albamu yote ile. Sasa hivi kila mtu anamjua Upendo Nkone. Kumbe mtu anaweza akawepo na ana kitu cha ajabu, ana kitu kikubwa, lakini inahitajika utukufu wa Mungu umulike ili kile kitu alichokibeba dunia ikione. Ndio maana tumeona kwenye Isaya 60 hiyo tunayoiendelea nayo inasema watu, tazama watu wanakusanyana, wanaijia nuru yako, wanaujia utukufu wako. Kipawa kipo, hakuna mara wanasema wanakijia kipawa chako. Hakuna mara wamesema wanaijia huduma yako, wanaijia nuru. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu uso wa Mungu ndio utakaoleta nuru na utukufu ambao watu watalazimika kuufuata. Watu wale waliokuja kwa wale wa mamajusi walisema tumeona nyota yake upande wa mashariki, tumekuja kumuona mwenye nyota husika. Hawakusema tunamjua mwenye nyota, si ndio? Hawakusema tunamjua mwenye nyota. Walisema tumeona nyota yake. Maana yake lazima kuwe na nuru kwanza ambaye itavuta watu. Wakifika ndo Biblia inasema wakafika wakamuona Yesu, wakamuona mtoto mchanga amelala, amevaa nguo za kitoto. Walipofika ndo wakamuona hii amevaa nguo za kitoto. Ila kilichowaleta hapa ni nyota yake. Baada ya ibada hii nyota yako ionekane. Baada ya ibada hii nuru kuu itakayofunua ulichokibeba ionekane. Utukufu wa Mungu utakaofunua ulichokibeba uanze kufanya kazi. Kwa hao watu hawakumjua mwenye nyota, ila waliiona nyota. Ndio maana utagundua mambo maisha ni ya kiroho, sio juhudi za utafutaji na upambanaji. Unaweza ukawa ni mpambanaji, unajua kufanya kitu kwa usahihi, lakini hakuna anayekuona kwa sababu rohoni hauonekani. Ila ukianza kuonekana rohoni na nje unaanza kupokelewa. Lakini usisahau ukionekana rohoni pia na vita zimeanza. Hiyo ndo changamoto sasa. Yaani usifurahie tu kwamba nyota ikionekana watanijia mamajusi, ila na Herode pia atakuja. Ndo changamoto. Uko tayari? Nyota haivuti mamajusi tu, inavuta na Herode na jeshi lake. Kama nilivyosema muda ule, watu wameshaona nyota 2025 kwenye nchi. Wameamua sasa. Nyota haivuti tu manemane na uvumba, inavuta hadi kifo. Ndio maana lazima ujijenge kwanza. Ndio maana Mungu ni mwaminifu, huwa hawafunui watu kabla hawajawa na uwezo. Kwa mfano tuseme Nikisema Masihi wa Bwana, wale wenye akili wanajua. Kwa mfano kwa Masihi wa Bwana, Bwana amemtrain miaka na miaka, matukio na matukio ya hatari, zama na zama, kutana na matukio ambayo kibinadamu ungekuwa ni mtu wa kawaida ashapotea. Hayo yote yamemjenga kiasi kwamba uwezi ukaipata roho yake, uwezi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kuna kilele cha haya yote. Na mimi nakuombea kama muda wako, uwezo wako wa mapambano ni mdogo, Bwana aifiche nyota yako. Uendelee kuteseka na kuhangaika kama vile haupo. Ila siku utakapokuwa na uwezo wa kuyapambania unayoamini, Bwana akudhihirishe, kwa sababu